Yes, bana, tazama Balara Musa Balla Conte, midfield kisheti namba 6 wa Young Africans. Huyu ndiye amekuja kumrisi Dokta wa mpira Khalid Aucho. Musa Balla Conte wakati anasajiliwa na Young Africans, kuna watu walisema kwamba wamewaingiza chaka, na hili ndilo balaa lake. Na hapa ni mazoezini, wananchi wao wanakwambia watagawa dozi kulingana na utakavyokuja, na watakugawia dozi kulingana na mdomo wa mpinzani atakavyokuja. Na pamoja na hilo, wanasema hawataki kuonesha burudani na vitu vyote vinavyofanyika mazoezini, bali wanataka mabaraa mengine yaje kuonekana kwenye mechi rasmi au mechi za mazoezi. Young Africans wao wamekataa kwenda kuweka kambi nje, wameamua kuweka kambi yao hapa hapa Tanzania kwenye dimba la KMC Complex. Unajua ni kwa sababu gani? Cha kwanza, wanahitaji wachezaji wao wazoee hali ya hewa ya Tanzania. Kitu cha pili, wanatakiwa kuzoea joto la Dar es Salaam. Lakini kitu kingine ni kwamba wanapaswa kufahamu na kuzoea viwanja ambavyo watakuwa wakichezea. Wangesafiri kwenda nje, wangekutana na facilities kubwa, viwanja bora ambavyo kwa Tanzania ni uwanja wa Benjamin Mkapa, Azam Complex na KMC Complex ndivyo viwanja pekee ambavyo vina ubora walau. Kwa hiyo sio kwamba wameshindwa kwenda kuweka kambi nje ya nchi, ila wameamua kufanya hivyo kwa mazingira ya kuwabeba wachezaji ambao ni maingizo mapya. Inafahamika msimu uliopita Young Africans walikita kambi Tanzania na wamechukua makombe yote ambayo wameshiriki. Hiyo ilikuwa ni ishara bora kwamba wananchi kabla hawajafikiria kwenda nje, wanaangalia wachezaji na viwanja ambavyo watatumia msimu ujao vitakuwa ni viwanja vya aina gani, kuliko kwenda kuwapa exposure. Kuna watu wamesema kwamba kambi ya nje unajibrandi, sawa, unapata brandi, lakini unapataje brandi? Unapata brandi pale ambapo utacheza na vilabu vikubwa, ndipo labda utakutana na media ambazo zitakuja kuwahoji, kufanya interview na nyie, hapo mtakuwa mmekuza brand yenu. Lakini kwa ambacho anakifanya wananchi, kuna namna anaona ni bora zaidi. Tazama anachokifanya Musa Balla Conte kwenye uwanja ambao uwanja huu atacheza mechi nyingi msimu utakavyoanza, uwanja ambao wananchi wanaotumia kama uwanja wa nyumbani. Hivyo mechi nyingi Young Africans watakuwa wameuzoea maeneo karibia yote ya uwanja. Kwa sababu hiyo, hii inaipa advantage kubwa kwa Young Africans kufanya vyema zaidi msimu unapoanza. Mfano, wamecheza mechi ya mazoezi kwa sababu zile mechi za kujipima, wamealika timu ndogo ambazo zipo championship, wamecheza nazo katika dimba la KMC. Wameenda wamecheza labda viwanja vigumu vigumu pale Avic Town kama ambavyo umekuwa ni utaratibu wao. Ile inatengeneza morali kwa wachezaji na kufahamu mazingira halisi ya Kitanzania. Kuna wakati unaenda mikoani kucheza, mechi zinakuwa ni ngumu kweli kweli. Mfano uwanja wa Avic Town, ule uwanja wakiutumia kwenye mechi za kirafiki Young Africans wanapata advantage kubwa kwa sababu unakuwa unawabeba wachezaji wao, wanazoeana na mazingira. Pale ambapo wanakwenda kucheza mikoani kwenye viwanja vile ambavyo ni nyasi asilia. Kwa hiyo hawapati tabu sana kwa sababu wanashazoea kukimbia kwenye uwanja ule, wanajua ni namna gani wacheze. Ni tofauti na mtu ambaye amekwenda kukita kambi kwenye sehemu ambayo ina facilities za kutosha, viwanja bora vikubwa kama ambavyo Simba anatumia kufanyia mazoezi. So far wana kazi nzuri, viwanja ni vizuri, mazoezi yanaingia, lakini bado watakuja kupata wakati mgumu kwenye kucheza mechi za viwanja vya mikoani, na ndio wakati ambao Simba wamekuwa wakistruggle kweli kweli, tofauti na hawa wananchi ambao wanacheza Tanzania, wanafanya pre-season yao kwenye viwanja ambavyo ni favorable na viwanja ambavyo vinakuja kutumika kwenye mechi za ligi kuu. Kwa nini wasichukue mechi? Kwa nini wasishinde mechi? Kwa nini wasipate exposure? Lakini balaa ambalo Young Africans wanalitengeneza ni kubwa vibaya mno. Musa Balla Conte, mama ujamaa, kuna namna ukimtazama unajua yes, hapa kuna mchezaji. Lakini mazoezini ni tofauti na mechi. Kwa hiyo intensity ya mechi itakuja kudefine hiki ambacho anakifanya Musa Balla Conte. Lakini so far sio kwamba ndo mara ya kwanza watu kumtazama kwamba sio mchezaji mzuri. Watu washamtazama, washampima, wakajua yes, huyu ni mido haswa. Lakini ukiachana na Barara Musa Balla Conte, kuna mwamba anaitwa Mohamed Doumbia. Huyo ndio hatari zaidi, anacheza namba 10 na atacheza namba 10 kwenye kikosi cha Young Africans. Wapinzani Wanapaswa kujipanga vibaya mno. Mussa Balla Conte, Mohamed Doumbia, partnership yao na Pacome Zouzoua, lakini juu akiwepo Ecua Celestine, ina hatari vibaya mno, ina balaa vibaya mno. Young Africans ya msimu ujao huenda ikawa na kisukari kwa mashabiki wao, lakini mimi tu niwaambie wawaombee dua wachezaji wao, waepukane na majeruhi yasiyokuwa ya lazima, lakini pia kuwalinda wachezaji wao kwa namna yoyote ile, kwa sababu rekodi zinaonesha na historia inaonesha hakuna timu Tanzania iliwahi kubeba ubingwa wa ligi kuu ya NBC mfululizo mara 5. Je, ni wakati wa Young Africans kuvunja hiyo rekodi? Ni wakati wa Young Africans kufanya uwe mwiko kwamba timu haiwezi ikachukua ubingwa wa ligi kuu mara 5 mfululizo. Yote hayo tutashuhudia msimu huu. Vikosi vyote viko bora, Young Africans wako bora na timu zingine ziko bora. Wacha tuone.